Of staying home on a Sunday morning or simply have no church to go to? Well, this is great news for you. Introducing Kings Prophetic Church. We are a fun-loving church, vibrant and a modern church located along Manyanja Road, opposite Harambee Sacco Estate. Every Sunday, our service runs from 8 in the morning to 1 p.m. And you can contact us today on 0724 431 610, or you can also find us on Facebook page, which is Kings Prophetic Church, or also on TikTok, which is at kings.propheticchurch.
Hiyo biashara itainuka tena, iliyokuwa haiendelei, waliokuwa na idharau, customer watapangana. Haya madhabahu yakupiganie, haya madhabahu yakupiganie, hiyo nyumba yako ipate amani, hiyo biashara inuke tena, hiyo biashara inuke tena, hiyo biashara iongezeke tena, hiyo biashara ifanikiwe. Utarudi ukiwa na kitu. Walisema utakufa masikini. Hautakufa masikini. Hautakufa masikini. Nasema hautakufa masikini. Uliyefika kwa ibada ya leo hauta regret kwa nini ulikuja. Uta celebrate kwa sababu ulikuja. Kuna kitu Mungu anakutendea. Utakuwa na ushuhuda kwa mkono wako. Uta celebrate victory yako. Uta celebrate ushindi wako. Haukuwa na kitu. Biashara itainuka tena. Nyumba yako itafanikiwa. Hiyo ndoa itasimama. Hiyo pesa itakuja. Waliokunyang'anya watakuona ukifanikiwa mara 100. Watakuona ukiinuliwa. Musa anarudi akiwa na kitu. Musa aliyekuwa ameambiwa anashikwa maana ni muuaji, leo anarudi kama komanda. Anaambia Farao, let my people go. Anaamrisha Farao, jamaa aliyetoka kikimbia anafukuzwa kama mwizi. Baada ya kupewa mafuta na Mungu anarudi kama commander. You are going back to your village like a commander. You will go back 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 like a commander. You will never go like a beggar. You will go like a commander. You will go like a commander. Hallelujah. Musa hakwenda kama muombaomba, hakubembeleza Farao tena. Alimwambia Farao, sasa mimi sio Musa ambaye alitoka hapa. Huyu ni Musa tofauti, amekutana na Mungu. Ulitoka ushago, haukuwa na Mungu. Hapo umekutana na Mungu. Hii jambo ambayo mnaipitia, you will go back to the village. Uambie, thus saith the Lord, I am come now, sikuja kama beggar. I have just come like a commander. I have just come blessed by God. Sio vile nilitoka, nakuja tofauti, nimebarikiwa. Destiny helper, destiny connector. Kuna mtu anatembea kibete haina hata sumuni, inakwenda kuwa na maelfu na maelfu na maelfu na maelfu na maelfu na maelfu. Haya madhabahu ya kutetea, ya kutetea, kupigania. Unaenda kutembea na pesa kwa mkono wako. Kuna watu walikudharau wakasema wewe ni bure. Watatestify waseme Mungu wako anaishi. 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 My destiny helper. I want to give you 1 hour. 1 hour of prayer. Kama hujui kuomba shauri yako. Kuna mtu amechoka na vile maisha yalivyo. Si umechoka? Si umechoka na vile mambo yanavyoenda? Let me tell you, hakuna msaada utaupata mahali popote. Msaada wa kweli ni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwa serikali ambao mnaona hapa haiwezi kupatia msaada, lakini Mungu akiamrisha, hata kama ni president, atakutafuta wewe. Nasema atakutafuta wewe. Kuna watu mahali wamekaa na pesa na mali na utajiri, lazima Mungu awakamate. Destiny helper, destiny connector. Praise the Lord. Wewe waambia Mungu, kama kana mzungu limelala pale Amerika liko na mamilioni ya pesa, Mungu alikamate koo, lisipate amani, lipelekewe picha yako, likuone hivi huyu, liambiwe lazima huyu mtu asaidike. Bila huyu mtu kusaidika utakufa.
Ni mtu nitreateniwa na malaika. Nakwambia kweli, I have prayed God, mimi hii ujumbe na kuhubiria imefanya kazi kwa maisha yangu. Kuna ni mzee mmoja ni Amerika likamatoka na Mungu likakuja na nitafuta. Kasema tama pana Tom Chacha likifika likionyesha mwingine sema hapana, sio huyu, ile hii si ile sura niliona kwenye ndoto. Ile sura wakati nilifika nikaniona sema haya, hii ndio sura niliona kwenye ndoto. Mungu anatukomandi watu wakuletee vitu kwa mikono yako. Mungu akomandi mabilionea, watu ambao waliotajirika, wakuja wabadilishe maisha yako. Hiyo aibu ambayo umekuwa nayo iondolewe mara moja, igeuzwe mara moja, ikuwe baraka, ikuwe ushindi, ikuwe ushuhuda, iwe ushuhuda. Destiny helper, destiny connector. Kuna kitu mimi nimejifunza na Mungu. Mimi siendi na kila watu wanasema, ninaenda na kile Mungu anasema. Nataka nikusaidie leo. Anza kutembea na kenye Mungu anasema. Hallelujah. Ishi na kile Mungu anasema. Sema amen. Wanadamu wanaweza wakaongea, wanaweza fanya vyao, lakini Mungu ndiyo anatoa the final word. The final say comes from the Lord. Listen to what God is talking about you. Don't listen to what people are telling you. People will tell you how you are failure, but God will tell you how you can make it in life. My best friend in life is God. Destiny helper, destiny connector. Mungu hana upendeleo. Sema Mungu hana upendeleo. Yaani Daudi nani, Peter anasema sasa nimetambua. Ukiangalia maandiko, Mungu ukisema ndio upate vizuri inavyosema, Mungu anaamrisha mtu anakwenda kwa aende kusaidiwa na Petro. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Kornelio. Ukisoma verse 1, Kornelio alikuwa hajaokoka. Lakini Mungu anatuma Kornelio aende kukutana na nani? Na Peter. Cornelius was not born again. Cornelius was a sinner. I mean, the Bible called him a certain man. A certain man in Caesarea called Cornelius. Centurion of a band called the Italian band. Kornelio alikuwa mwanamuziki wa Kiitaliano na hakuwa anaimba nyimbo za gospel na hakuwa anafanya kazi ya Mungu, lakini Mungu akamkumbuka mwenye dhambi na akamwamrisha Peter amhudumie. Praise God. I want to show something here. Go to that verse, the Act of the Apostles chapter 10 verse 1. I want you to see how Cornelius was supported by Peter. Destiny helper. Mungu ameongea na Kornelio, lakini hamponyi, hamsaidii, anamtuma kwa nani? Kwa Peter. Hallelujah. Verse 1. Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza. Are you there? Wale wako hapo sema amen. Inasema palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kitalia. Huyu jamaa alikuwa kiongozi wa bandi ya music. Mstari wa pili, nataka ndio uelewe vizuri. Mstari wa pili, twende kwa pamoja mjue napoongea kuhusu destiny helper and destiny connector, ujue kwamba hakuna mwanadamu duniani aliwahi kufanikiwa pasipo kupatiwa destiny helper wake kumsaidia. Praise God. Mnasemanga hata president akiwa as a leader lazima awe na wasaidizi wa kumsaidia. Na mtu yeyote ambaye anakosa kusikia ushauri, maana ushauri mwingine natumagwa na Mungu kwake, huyo mtu hawezi kufaulu kwa maisha. So let's see the Bible. Act of the Apostle chapter 10 verse 1 nasema palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, Akida wa kikosi kilichoitwa Kitalia. Mstari wa pili, mtu mtaua, mchaji wa Mungu. A devoted man and one that feared God. Yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Lakini huyu jamaa kumbuka, hakuwa anajua Mungu, lakini alikuwa anaomba tu. Hakuwa ameokoka. Hakuwa ameokoka. Ndio maana uone vile wenye dhambi wanakula. Utaona pale mwisho, tuende uone. Ndio vile wenye dhambi wanakula mali yetu. Sisi tunajifanya hapa, wao hawajaokoka, wanaomba na wanatoa. Lakini wewe uliyeokoka unaomba na hautoi. That is Act of the Apostle, Matendo ya Mitume. Kindly all of us, let's go there. Matendo ya Mitume, Act of the Apostle chapter 10 verse 3. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimwijia na kumwambia Kornelio. Mstari wa 4, akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefanya nini? Iye, zimefanya nini? Zimefika juu na kwa ukumbusho mbele za nani? Nataka muangalie hapo. Ameanzia akasema nini? Nini imefika? Nini yako? Ameanza na nini? Ameanza na nini? And he looked up and said, was the Lord, and said unto him, your prayers and your alms. Akasema, akaanzia akasema kwamba akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefanya nini? Mambo mangapi? Two things. Maombi na sadaka. Mbona hakusema maombi yako imefika? Na hapo ndipo tunaanguka mtihani. Wewe unatoa maombi lakini hautoi nini? Sadaka. Mungu anasema vitu vyote vingapi? Viwili. Sadaka na maombi. Sema amen. Sadaka na maombi haviachani hata siku moja. Hawezi ukaseparate sadaka na maombi. Sadaka na maombi ni kama mapacha. Hawezi kutenga mapacha. Praise God. Hao watu wanatembea pamoja. Sasa hapa anasema sadaka zako na maombi yako imefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sadaka zetu zinakuwaga nini? Sema ukumbusho. Sasa ukitaka Mungu akumbuke mambo yako, lazima uwe mtu wa kuomba na kutoa nini? Sasa kama wewe ni mtu wa kuomba peke yake, basi maombi yako haikumbukwi. Ndio naona watu wanalia wanasema mimi nimeomba sana, sijaona Mungu, sijafanya nini. Kumbe haukuambatanisha na nini? Sadaka. Sema kwa sababu na nini? Usiniambie una pesa. Leo mtu ukiugua uende hospitalini, utaambia daktari una pesa? Si huwa zinapatikana? Zinapatikana wapi? Sasa leo unapoenda kuomba, leo kuanzia leo ujue kitakachokumbusha Mungu mbinguni ni sadaka yako. Sadaka ni ukumbusho wa maombi uliyoyaomba. Praise God. Unapotoa sadaka inakumbusha Mungu, maombi yako inakumbukwa na inajibiwa. Kornelio kilichofanya akakumbukwa, sadaka zake zikakumbusha Mungu kuhusu maombi anayeyaomba. Praise the Lord. Sasa leo tuende pale chini tumalize, tuanze kuomba. Sadaka zako ndio mstari wa ngapi? Wale mna Biblia zetu tuko mstari wa ngapi? Mstari wa 4. Twende mstari wa 5. Sasa basi peleka watu Yafa ukamuite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani, atakuambia ya kupasayo kutenda. Sema amen. Sasa swali kwako ni ujue kinaongea kuhusu huyu Kornelio, destiny helper wake alikuwa ni nani? Sema kwa sauti ndio kama unaelewa. Alikuwa ni nani? Peter. Thank you. Peter ndio alikuwa destiny helper wa nani? Kornelio. Lakini in the real sense, nani alitembelea Peter? Si ni malaika? Si ni Mungu alimtembelea? Mbona Mungu hakuweza kumwombea ambadilishe? Ndio nikuonyeshe kwamba leo upende usipende, Mungu lazima atumie watu kubariki maisha yako. Sema amen. Sasa leo uliyekaa mahali hapa, anza kuishi na watu vizuri, because haujui ni nani atakuwa destiny helper wako. Au mtu akasema amen. Nimekuwa mfano mzuri, nimekuuliza wale mmeajiriwa kazi, ni Mungu anakulipa mshahara ama ni bosi wako anakulipa mshahara? Thank you. Wana Mungu ana kazi. Mlipoenda kwa pastor akakuombea, aliomba na Mungu akupatie nini? Na Mungu alipokupa kazi, mbona aliyekupa kazi hakulipi? Sasa wewe leo ukiwa umeajiriwa kazi, alafu hauna uhusiano mzuri na bosi wako, atakulipa mshahara? Si atakufuta kazi? Na Mungu atakuwa na shida? Mungu ana shida. Alikupa kazi, wewe ndio lazima ujue vile unachunga. God is a giver, but God is not a keeper. God is a giver, but God is not a manager. Whatever God has given you, you are the one to manage. Praise God. Mungu anakupatia, lakini Mungu haji kukupangia. Leo amekupatia 1 million, atakupangia utaitumia? Yeye anahitaji tu yake kidogo. Akikupatia 1 million, yake ni ngapi? Ya Mungu ni ngapi? Sio useme kwa sababu ambao hawaelewi 10% wajue ni ngapi. Ya Mungu ni ngapi? Hata hiyo 100,000 kuitoa inakuwa shida. Unahesabu 10,000, 20, na huyu Mungu ndiye amekupatia. Sasa Mungu akupatia milioni 1, hata kupangia vile utaitumia, wewe ndio utapanga vile utafanya nini, utaitumia. Praise God. Sasa leo Mungu atakutumania mtu. Nataka muelewe vizuri sana. Mungu ni roho, Mungu si mtu. Mungu hawezi kuja kivyake aseme mimi ni Mungu. Lazima aingie kwa mwanadamu, amtumie mwanadamu aje azungumze na wewe. Kama nilivyoongea navyoongea hapa, Mungu ako ndani yangu. Mambo naye yaongea kwako yatafanya kazi, kwa sababu ni Mungu anaongea kupitia mimi. Praise the Lord. Na anaposema utafanikiwa, sio mimi nasema utafanikiwa, ni Mungu anasema utafanikiwa na utaishi maisha mazuri na utabarikiwa na utainuliwa na hautaombaomba na utapona. Huyo sio mimi naongea, ni Mungu anaongea ndani yangu. Sasa Mungu ameshuka kwa Kornelio, amemwambia sadaka za Kornelio zilifikia nani? Zilifikia Peter ama Mungu? Si tumesoma? Zilifikia nani? Sema kwa sauti yako, zilifikia nani? Thank you. Sadaka na maombi zilifikia nani? Lakini anayeambiwa afanye kazi ama ahudumie Kornelio ni nani? Peter. Ninaongea leo kuhusu your destiny connector and your destiny helper. Tunapokwenda kuomba leo, mwambie Mungu akupatie your destiny helper. Praise the Lord. Siku utapata destiny helper yako, jambo la kwanza utakuwa na amani. How do you know your destiny helper? Unajuaje huyu destiny helper wake? Number one, anyone you encounter in life and you have peace, that is your destiny connector. Hata ukiolewa na mwanaume, si kila mwanaume ni bwana yako. Hello? Kama una hearing me? Si kila mwanaume atakuona, si kila mwanamke ni bibi yako. Am I right? But the moment you connect with the person who was meant to be with you, right away there is peace. Na wakati huo wote unakutaka sasa mnaanza kufanya maendeleo. Let me ask you. Na hii mmeona hata kama si kwako umeona, na kama imekutendekea shauri yako. Umeolewa na mwanaume, dada, ulikuwa unaendelea vizuri, maisha yako iko pale, akakurudisha nyuma, akakufanya ukakuwa bure, ukaisha tena ukarudi chini. It may happen. Haya, umeoa mwanamke, ulikuwa unaendelea, baada ya kuoana ukaanguka chini.
Na umeolewa na mwanaume, mkaisha wana hivi, maisha ikaanza kupanda, inapanda, inapanda, mnaendelea, mnafanikiwa. Praise God. Hiyo ni ishara kwamba huyu mwanaume ndio destiny connector na destiny helper wako. Praise the Lord. The moment you meet your destiny helper, number one, peace. Number two, una grow. Unaendelea, kuna maendeleo. Praise the Lord. Anyway, unataka ukipata kazi na ukusikia uko na amani kwa hiyo kazi na kuna kuendelea kwa hiyo kazi, hata kama unalipwa mshahara kidogo, but you are satisfied na hiyo mshahara, that is a place to be, because that person is your destiny helper. He will take you somewhere where you have never been in the name of Jesus Christ. Destiny connector, destiny helper. Are you ready to pray? Come on, are you ready to pray? Somebody said amen. Said I'm ready. Maybe you said I'm ready. Are you ready to pray? Are you ready to claim your destiny helper? Alafu naona kitu moja, kuna vitu vingine Mungu, sikiza hii ni mbaya, itakusaidia, ni mbaya lakini itakusaidia. Mungu mara nyingi kabla akutengeneze huwa anaharibu. Haujasikia hiyo? Mungu kabla akuinue ama ajenge lazima anaharibu. Unaweza kuta, unaona kama Musa. Nikupe mfano wa Musa. Musa ndio ajengwa atengenezwe kwa komanda, alipewa kazi ya kuchunga makondoo. Kuna wengine Mungu atakuweka mahali ufikirie, anakuweka mahali ufanye kazi, amekuweka mahali ufanye kazi. Wewe badala ufanye kazi unaanza kuona makosa. Pasipo kujua Mungu amekuweka pale akutengeneze, akikutoa pale akupeleke mahali ambapo utashine. Praise the Lord. Wale Mungu hata kwenye huduma hapa, whatever you are doing in the ministry, do it with all your heart, because you don't know what God is planning for you. Destiny helper. Angalia hapa. Musa ametolewa. Amepelekwa wapi? Kuchunga makondoo. Ameenda jangwani. Musa ameenda jangwani. Hapo jangwani ndio Mungu anamkuta. Nisikize tafadhali hapa, itakusaidia. Kuna watu mna tabia ya kuhukumu watu. Unaweza kuwa unahukumu mtu, kumbe Mungu amempeleka jangwani kumwandaa ndio ampeleke mahali pake pa muujiza. Au kusikia vizuri sana. Tangu leo ambia mwenzako usinihukumu. Angalia mtu ambaye usinihukumu bwana. Mwangalie kwa macho usinihukumu. Unajua unaweza kuwa unahukumu mtu kwamba ame backslide, kumbe ako jangwani akiandaliwa. Haukusikia? Musa, kuna vitu watu wanapitia. Leo ukipatiwa shida ya mwenzako hautaweza kubeba. Kila mtu ako na jangwa yake ambayo anapitia. Praise God. So wakati niko katika jangwa langu, tafadhali sana, what you can do, pray for me. Niombee tu, usinipige vita kwa sababu niko kwa jangwa langu. Hallelujah. Hakuna mtu mtakatifu, mtakatifu ni Mungu peke yake. Hata kama nimejaribu inavyoweza, kuna mahali nitalemewa kama mwanadamu. Praise God. Hata Yesu alikuwa mwana wa Mungu, lakini ilikuwa inafika mahali analemewa. Kama wakati ameenda pale kuomba, anaomba Mungu amemtuma aje kutufia, lakini katika maombi kama mwanadamu anaanza kumwambia Mungu, kikombe hiki kinipite. Anakataa assignment ambayo Mungu amempatia. Kama mwanadamu unafikaga mahali kama mwanadamu unalemewa, unaanza kubehave kama mwanadamu. Wakati huo niko hivi, usinipige vita. Mema zako usinipige vita. Mshauri wewe usinipige vita wewe. Unaweza kuwa unamtabiria, angalia mtu mtikise, mwambie usinipige vita. Wakati niko jangwa langu. Kila mtu ako na jangwa. Praise the Lord. Musa amepelekwa jangwa. Angalia Petro. Alikuwa anafanya kazi gani? Si tumesoma hapa. Mzee wa nini? Wa ngozi. Si umesikia tunasema bila hapo? Enda mahali shamba. Sijui na shamba utapata mtu mmoja anaitwa Simoni. Kazi yake ni kushona nini? Ngozi. Jamaa alikuwa kwa jangwa ya kushona ngozi. Kutolea kushona ngozi ndiye anakuja kupewa nafasi ya kukuwa kiongozi wa kanisa. The Bible says he was given the power to become the pillar of the church. A man ambaye alikuwa anatengeneza ngozi is now becoming a prophet. Praise God. My destiny helper, my destiny connector. Leo nikwambie kitu kimoja. Mungu anakuweka mahali ya kuwa na kusudi. Na ukiwa mahali Mungu amekuweka, usiangalie makosa. Wewe leta suluhisho. Praise the Lord. You are here to bring a solution. Hallelujah. Number two, Hii nakwambia kutoka kwa moyo wangu na Mungu ananiambia nikwambie. Usilete shida mahali uko, leta suluhisho mahali uko. I wish ukisema amen. Ya pili, usicomplain kwa yale ambayo hayatendeki, leta suluhu, fanya kitu kitendeke mahali ambapo upo. Ya tatu, Mungu amekuweka pale wewe kwamba akutumie kuleta mabadiliko mahali pale ambapo uko. Ya tatu, usikuwe mtu kuongea negative, ongea positive, jenga, inua, bariki, tengeneza mahali ambapo hapako pazuri, rekebisha. Sema amen. Ukiwa mahali kama kanisa kama hii, usiangalie mabaya. Wewe angalia vile unaweza kusaidia. Sema amen. My destiny helper, my destiny connector. Are you ready to pray? Uko tayari kuomba? You're going to take like 1 hour. So kama hujawahi omba, basi shauri yako. Uliza mwenzako, are you ready to pray? Can you pray for 1 hour? Muulize, can you pray for 1 hour? Sauti zimeenda chini maana watu hawezi omba for 1 hour. Can you pray for 1 hour? Can you pray for 2 hours? How many can pray for 2 hours? How many can pray for 1 hour? No, 1 hour kila mtu anaweza omba. Yesu akaambia wanafunzi, hamwezi omba angaa hata lisaa moja. So kwa Mkristo mnyonge sana ambaye hana nguvu za maombi, huyu anaruhusiwa kuomba 1 hour. Praise the Lord. So I want us to go for 1 hour. Hii 1 hour ni hour ya maombi serious. Maombi serious. Nani haisi? Unajua tumebakia mwezi mmoja tuingie mwaka mpya. Ningependa nikwambie Mungu, Mungu singependa kuingia mwaka mpya kama vile nilivyo. Yakobo alipokutana na malaika alimwambia namna gani? Alimwambia Yakobo, sitoki hapa mpaka. Sasa wewe kama utasikia kuamka utembee, utapiga makofi, utapiga magoti, lakini as long as ufanye nini? Uombe. Tatizo moja tuko nalo watu wengine mko hapa ni watu wa dini. Mlitaka mahali pa kufanya hivi ta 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 ta. Sasa hauelewi maombi ni nini. Wacha nikwambie. Juzi mtu mmoja akaniambia pale nyumbani, Chacha, unajenga nyumba kubwa kama hii, hauogopi kurogwa? Unaogopa kufanya nini? Nikamwambia namna gani? Mimi ile level Mungu ameniweka, nimepita viwango vya kurogwa. I wish ungesema amen. Nimepita viwango vya kufanya nini? Naomba leo Mungu akupe neema upite viwango vya kurogwa. You are above witchcraft. Yaani mimi uchawi ikiniona yenyewe ina melt. Naendanga nyumbani every week. Wiki moja kisha ya pili niko home. Mtu ananiambia usikuje sana hapo, atakuroga ataoa gari yako. Mimi naenda na gari nafika, narudi, nafika salama sana. Maana nikitoka naambiaga Mungu 48 angels wa take cover nikisafiri. Praise God. So siendeshi ile gari peke yangu, na malaika ambao wanashughulika. Pale kwa nyuma nimeweka malaika ambao wanashughulika. Na kuombea leo Mungu akuinue, upite viwango vya kurogwa. Wakijaribu kuroga uchawi na warudia wao. Wakitaka ufe wanakufa kwa niaba yako. Wakitaka uanguke wanaanguka kwa niaba yako. Wakitaka gari yako ipate ajali, yao inapata ajali. Back to the sender. Shout it back to the sender. Back to the sender. Whoever is looking to bewitch you, let him or her die on your behalf. I wish somebody could have said a better amen. You could have said a crazy amen. Wakufe kwa niaba yako. Waangamie kwa niaba yako. Wapate ajali kwa niaba yako. Hey, let me tell you, usipokuwa aggressive, wale mlikuwa hamwendaji ushago December, December hii utaenda. Utaenda salama, utafika salama, utarudi salama, utaendelea salama, watakufa kwa niaba yako, watakapokuguza wataangamia kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu hamwendagi nyumbani. Kuna watu walijenganga manyumba ikafika nusu. Nyumba ya mama yangu imejengwa within 2 months, sasa hivi wanamalizia kila kitu. Kila kitu. Haikusimama, haikurogwa, I'm giving you this testimony ujue kwamba if you are under this anointing, hata wewe lazima hiyo anointing ikuaffect. Kwamba watakapojaribu kukunyoshea kidole watakufa kwa niaba yako. Watakapoomba upate ajali ya barabara, itawarudia wao, watapata ajali na watakufa kwa niaba yako. Inua mkono, sema sitakufa kwa jina la Yesu. Nitaishi nimtumikie Mungu. Sema tena, sitakufa kwa jina la Yesu. Nitaishi nimtumikie Mungu. Inua mikono yako miwili, sema sitakufa kwa jina la Yesu. Nitaishi nimtumikie Mungu. Neema ya Mungu iwe juu yako. Neema ya Mungu iwe juu yako. Neema ya Mungu iwe juu yako. Neema ya Mungu ikulinde. Kansa haitakuona, HIV haitakuona, magonjwa hayatakuona. Uishi miaka mingi, uwe na afya njema, ubarikiwe sana, maadui wakuone ukiinuliwa.
Ah, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu. Mungu wangu nakupenda. Ah, umenitoa mbali. Mungu wangu umenitoa mbali. Uzima wa milele umenipa. Nguvu zangu ni wewe. Tumaini la wajane, kimbilio la wajane, msaada wa watu wote. Mungu wangu nakupenda, msaada wangu, mfariji mwema, msaada wangu, mfariji mwema. Mungu wangu nakupenda.